Amen. Matendo na jina it is a different thing. Bwana asifiwe. Wapendwa, ninataka kuambia kwamba Yesu wakati alizaliwa katika kitabu cha Mathayo 1:23 utasikia jinsi ambapo Biblia iliyosema kumhusu Yesu wakati ambaye Yesu alipozaliwa. Tuone hiyo kitabu cha Mathayo 1:23, Biblia inasema nini? Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Ya kwamba wakati ambaye Mariamu alichukua mimba, alimzaa mwana, na huyu mwana alipewa jina ambaye linaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hiyo inaonyesha kwamba Imanueli ni jina ambaye ni Mungu mwenyewe. Maana Biblia inasema ya kwamba Imanueli, Mungu pamoja nasi, yaani sisi pamoja na Mungu. Na ndipo tena ilipotokea the Holy Spirit, wakati ambaye Yesu alipofanya kazi katika ulimwengu huu, aliwaponya watu, aliokoa watu, aliweza kufufua kina Lazaro, aliweza kuponya waliokuwa wametokwa ni damu, walikuwa wanateseka. Yesu alitenda makuu, lakini ilipofika wakati wake wa kurudi juu mbinguni, Biblia inasema ya kwamba akasema ya kwamba hata tuache yatima, atatuachia Roho Mtakatifu. Sasa tunataka tuone the difference in between the name and the power, because wakati ambaye Yesu alipokuwa anaenda alituachia nguvu, na zile nguvu zinaitwa Holy Spirit. Akasema sitawaacha yatima, bali nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu. The Holy Spirit is a power, is a action, is not a name, but it is a action. Ni kitu ambacho kinatenda. Once Holy Spirit ameingia ndani yako, you have power to destroy everything ambaye shetani anataka kupanda, kwa sababu uko na power. Wakati ambaye Yesu alipokuwa, wanafunzi walipokuwa wanasafiri na Yesu ndani ya maji, waliweza kumwamsha wakamwambia Yesu, amuka, tunaangamia. Lakini wakati huu you have power in your heart, unaweza kutumia power hizo kumuondoa shetani yule ambaye anataka kuleta, pengine ameinuka na magonjwa kwa familia yako, pengine ameinuka na shida kwa familia yako, pengine ameinuka kwa biashara yako, ameinuka kwa kanisa lako, ameinuka katika kila hali, hata wakati huu ambao ameinuka corona kwa ajili ya kusumbua ulimwengu, kwa ajili ya kusimamisha madhehebu, kwa ajili ya kusimamisha business, kwa ajili ya kusimamisha. Hii ni kitu ambacho it is a Amen. Hata wakati ambaye Yesu Kristo alipokuwa anataka kusaliwa na Mariamu, kulikuwa na hiyo power, kwa sababu Mariamu hangeweza kumzaa Yesu kama hangekuwa na power of the Holy Spirit. Yusufu hangeweza kuvumilia yale mambo aliyokuwa anataka kumfanyia Mariamu, kumwacha kama hangekuwa na ile power. Kwa hivyo power ndiye kitu kilicho kikuu katika maisha ya mwanadamu. When umeokoka lazima you have power of the Holy Spirit, ndipo unaweza kukomandi kila nguvu zote zitakazoinuka. Na wakati ambao utakuwa the power of Holy Spirit ikikutawala, utajua kwamba kupitia kwa Mwana, Roho Mtakatifu na Baba, yote hayo unaweza kuyaondoa. Na ndipo ninataka niseme siku ya leo ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi katika kila shughuli, katika kila nguvu zitakazoinuka, katika kila mapepo, kila mipango ya mashetani, kila mipango ya giza, mipango ya korona, mipango yote ambayo imesimama katika mbele zako, imesimama kutaka kukuvunja, kutaka kukutoa katika hali. Maana ninajua kwamba hata watu wakati huu wamevunjika moyo, wengine hawawezi kufikiria, wengine wametoka makanisa na wamekasahau wakaendelea na kazi zao. Lakini nataka nikuambie mpendwa ya kwamba simama katika Mungu na Mungu atakutetea. When you have the Jesus Christ and you have the power of Holy Spirit, unaweza ku access everything. Unaweza kufanya kitu chochote hata ukiwa nyumbani. Unaweza kukemea magonjwa, unaweza kukemea pepo, unaweza kuplani maisha yako, kwa sababu Mungu lazima atume kitu ambacho kitakudirect. That's why unaona ya kwamba wakati ambao uko na Roho Mtakatifu unaweza kuwa na direction, maana yeye Roho Mtakatifu anaweza kuzuia, anaweza kukuonyesha in advance chochote kinachotaka kutoka, anaweza kukuonyesha hata hii corona. Kuna wale walioitabiri hata kabla haijatokea, wakatabiri ya kwamba kutakuja kutokea corona. Hata hivyo kuna wale ambao wanatabiri kilicho mbele. Ndio unaona Katika nyumba ya Bwana kuna manabii, kuna walimu, kuna mapasta, kuna wainjilisti, na kila mtu amepewa kazi yake. Hata wanasifa wako, wewe huwezi jua kusifu, lakini mwanasifa yuko. Ndiposa nataka niwaambia kwamba muwe katika neno la Mungu na Mungu atasimama na atatupatia uweza na nguvu. Nguvu za mapepo ambayo yamejipanga tunaya destroy, tunayaharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea watumishi wako popote walipo, pembe nne zote za mataifa, makanisa ya Happy Church, makanisa yote, makanisa kote duniani, mapasta, wainjilisti, wanakwaya, ninawaombea, ninawafunika na damu Yesu Kristo. Wakati huu wa hali ya taharuki, tukafurahie kama jinsi Biblia inavyotuambia katika kitabu cha Waebrania 4:4 ya kwamba tufurahie siku zote. Wacha watu wako wakafurahie Jehova Jireh, wakati ambaye mwana wa Mungu jambo hili litakapopita, neno lako litahubiriwa kama jinsi halitahubiriwa tena, maana uwepo na nguvu zako zitashuka. Ninajua Baba unatawala, tawala watu wako, linda watu wako, simama na watu wako, maana wewe ni kimbilio la uzima. Na achilia Kenya yetu mikononi mwako, na achilia kila mmoja mikononi mwako, hata walioathirika na wafunika na damu Yesu Kristo, na waachilia mikononi mwako, in the name of Jesus my Father.